Hii leo ni sare ya tatu mfululizo. Kwa hiyo siwezi kusema timu yangu inafanya vizuri. Timu yangu kwa sasa hivi tia maji tia maji ni mbovu. Utake na ustake, timu yetu msimu huu ni mbovu kwa sababu haina kikosi cha ushindani. Yaani ukiangalia kabisa kikosi kinachoanza kinakuwa na mashaka ndani yake kwamba kuna mchezaji mmoja mmoja, yaani wachezaji wawili ndani ya kikosi, timu inapocheza wachezaji 11, lakini unaangalia kikosi kizima cha Yanga unaona tu wachezaji wawili ndio angalau kidogo unaweza kuamua matokeo. Sasa hao wawili mechi kiwakataa, basi hapo ndo timu inafanya vibaya mazima siku hiyo, na unaona kabisa siku hizi sare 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 sare, yaani kushinda kwa mbinde sana. Na nikiangalia leo ni sare ya tatu, tumetoa sare na Azam, tumetoa sare na TRA, leo tunatoa sare na Mtibwa Sugar. Unaona, na mechi ambayo kidogo niona ya kushinda, mechi ya ushindi nilikuwa ni hii na Mtibwa, lakini mwisho wa siku kiko wapi? Ni sare.
Kwa maana hiyo utakosema kwamba Yanga msimu huu mbovu, huioni kwenda katika mbio za kutetea taji lao ambalo wamelichukua msimu uliopita?
Hakuna, hatuwezi kuchukua taji msimu huu. Mimi nasema niko wazi. Unajua kuna watu watanichukia mimi kuona kwamba labda mamluki nimetumwa. Mimi situmwi na mtu yoyote, na mimi sio mamluki, mimi ni Yanga kindakindaki. Tena shabiki na mwanachama hai wa Yanga. Narudia, mimi ni shabiki na mwanachama hai. Kwanza napoongea huwa nakuwa na ghadhabu sana, kwa sababu siwezi siku zote kila siku mimi napata maumivu. Kwa nini nipate maumivu? Na kati vitu vya kusema tuweze tukasema vikajirekebishika.
Lakini mbona mapema sana unakata tamaa?
Sio mapema. Unaweza ukasema mapema kwa sababu tu ligi yetu msimu huu imechelewa, lakini sio mapema kwa maana ingekuwa sasa hivi tupo raundi ya pili, lakini naamini kwamba bado timu inacheza raundi ya kwanza. Kwa hiyo sio mapema, yani sio mapema. Na siku zote hata kama ikiwa mapema, nyota njema huonekana asubuhi. Hesabu ya biashara asubuhi, jioni ndo mahesabu. Ukikosea asubuhi, basi hata jioni mahesabu unaona yataenda ovyo. Ndo jinsi ilivyo mpira. Changa karata zako mapema. Sare sare sare, uweze ukapata kombe kwa design kama hii. Yeah.
Ukiangalia Yanga ya msimu huu, nadhani ubovu uko kwenye nini? Wachezaji ama benchi la ufundi? Ubovu kwa Yanga unauona kwenye nini?
Ubovu kwa wachezaji. Ubovu kwa wachezaji hiyo automatically kabisa. Na ndio maana nimesema, nisikilize, ndio maana nimesema tangia mwanzo kwamba timu ya msimu huu sio ushindani.
Wachezaji wabovu.
Yaani hata timu ya miaka miwili mitatu nyuma unaona kabisa kwamba ndani mti, yani panda mti, kata mti, panda mti. Yani kwa maana kikosi kinachoanza na ukiangalia kikosi ambacho kipo sabu, unaona kabisa kwamba hapa akitoka Pacome anakuja nani, akitoka Duke Abuya anakuja nani. Lakini sasa hivi unaona kabisa kwamba kikosi cha kwanza first 11 chenyewe cha kutia maji maji. Ndugu mwandishi, mimi leo hii kuna wachezaji kabisa sio kuchezea Yanga.
Kama nani?
Yaani leo tu sio kuchezea Yanga.
Wakina nani hao ambao hawana sifa na vigezo vya kuchezea Yanga Africa?
Nisikilize basi. Basi umekuja vizuri sana. Mimi nataka nikujibu shortcut. Kikosi cha msimu huu mchezaji wanaostahili kucheza Yanga wapo watatu tu.
Watatu tu katika kikosi kizima cha Yanga Africa.
Watatu tu. Ndio maana nikianza kusema kwamba ambao hawafai tachukua muda mrefu. Nakwambia ni watatu nitakutajia. Pacome Zouzoua, Diarra goalkeeper, Max Nzengeli. Wengine wote nisikilize mimi.
Dube tupa kule. Mohamed Hussein Tshabalala tupa kule.
Huyo Dube ndo takataka kabisa. Mohamed Shabalala, sawa? Shabalala nje ndani. Yaani kwamba kuna mechi anaamua anatusaidia, kuna mechi unaona mechi ya leo jinsi aliyofanya. Amesikitika sana kwa sababu uzembe wa kwao, kona inapigwa. Uwezi beki mfupi ukamtanguza mbele akagombania mpira wa kona hata siku moja. Umeelewa? Kwa unaona kabisa kwamba pale Mohamed Hussein mguu ndani mguu nje. Mguu ndani mguu nje. Na inawezekana kabisa ikawa pia ni kirusi Mohamed Hussein. Yeah, kwa sababu unaangalia timu aliyotokea ni wapi.
Hussein anaweza kaa kirusi ndani ya Yanga.
Amini kabisa anaweza pia akawa ni kirusi. Yeah. Unaona wachezaji pia niliokuambia wengine kwamba hawastahili kuchezea Yanga, fitness zao mbovu. Unaangalia wachezaji miguuni kana kwamba yani hawana fitness, yani wachezaji hawana fitness mechi. Wachezaji hawajitumi. Alafu kitu kinachonuma mimi, viongozi wanalipa pesa nyingi. Wanalipwa pesa nyingi sana wachezaji wa Yanga. Waichezee Yanga, waipambanie Yanga, kwa nini hawajitumi? Kwa nini tu unatoa sare ambazo ni mfululizo? Hii sare ya tatu leo inaniuma sana ndugu mwandishi. Leo inaniuma sana.
Watani zako pia wametoa sare.
Na ndio hicho kitu kingine hicho kwamba kuna kauli inasemekana kwamba sasa hivi marefa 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 marefa. Hebu angalia Marefa sawa, hala tumetoa sare ya kwanza na Azam, tumetoa sare ya pili na TRA, tumetoa sare ya tatu na Mtibwa. Mbona juzi wenzetu Azam wametoa sare? Simba wenyewe wametoa sare. Mbona walalamiki marefa? Dili na kikosi chako, timu mbovu, kubali timu yangu mbovu msimu huu sio ushindani. Ili viongozi wajipange msimu ujao wasajili wachezaji, sio kusajili wachezaji wa kubahatisha.
Kwa hiyo vile wakina Ally Kamwe wanavyolalamika wakisema kwamba kuna vita kubwa msimu huu wanaiona mara marefa mara hivi, unataka kusema kwamba wanakosea au wanajificha, wanaficha maovu wa Yanga kusingizia marefa?
Nishai kusema na leo narudia tena. Unajua hawa wanaopata chance ya kutuwakilisha sisi mashabiki na wanachama, ikiwepo huyo Ally Kamwe msemaji wetu. Sawa, sikatai, lakini sometimes angalie vitu vya kuongea. Unajua mechi inapoisha kama hii, inatakiwa sisi wanachama na mashabiki ndio tunaumia zaidi huku mtaani. Angalau tupe fact za mpira. Bana, leo kuna kitokea 1 2 3. Lakini moja kwa moja unaenda kutuhumu refa, unaenda kutuhumu sio kuna kitu kipo ambacho sisi tunawindwa sio na nani, inakuwaje? Hebu fikiria, wewe timu tumecheza misuluhu. Baada ya kukaa wewe unapata nafasi ya kuongea tena wachezaji. Ongea, mbona mjitumi? Makosa kila siku yale yanajirudia. Unaposti katika peji zako official unasema hapa kuna kitu nakiona, msimu huu tunaandamwa sana, sisi tuna vita sana.
Kuna vita.
Kwa maana unatuaminisha sisi mashabiki.
Mbona vijana wa Yanga wote wanaposti kwamba msimu huu kuna vita,
Na wote wanaoposti ni Yanga wale machawa, na mimi hao siku zote mimi nawapiga vita. Mimi sitaki uchawa katika timu. Timu inapofanya vibaya, ukipata nafasi ya kipaza sauti kama hichi, zungumza yale madhaifu ili viongozi na wachezaji wenyewe wafanyie kazi na wajifunze.
wakati wanafanya kazi kichawa?
Sio wewe tena unatetea uovu kwa nini? Hivi mimi leo niambie kwenye Yanga wananufaika nini? Mimi nataka timu yangu ishinde, tufanye vizuri. Leo hii timu inafanya vibaya, afu eti tena uniambie timu bado nzuri. Nani? Oya we Israeli Mwenda wa kazi gani?
Hadi Mwenda naye afai.
Oh, ese mimi nagazabu sana ese, nagazabu sana.
Muona juzi msemaji wa Young Africans Ally Kamwe amemposti Kibabage, anakuambia kipindi yuko Yanga alikuwa ajitutumui kiasi hichi, lakini yuko Simba anakaza kweli kweli, anajitutumua kweli kweli na tatuu zake.
Nikwambie kitu. Ndio maana narudia sana nikasema kwamba Ally Kamwe kwanza, hebu kwanza aache kabisa hizo propaganda ambazo ni za kishamba na za kizamani. Timu inafanya vibaya, ongelea timu yako, focus na timu yako, shinda mechi zako. Wewe leo hii kila siku yaani katika topic yako unayopanga kuizungumzia timu yako, lazima uhitaji timu nyingine. Kibabage sawa alikuwa kwako, ushamwona afaa, umeachana naye. Wakazi gani? Achana naye, akijituma sijitume. Wewe ongelea wachezaji wako. Haya sasa haya. Unaongelea Kibabage ajitumi si nini, mwisho wa siku baadaye uongee na wachezaji wako, bwana hii mechi ndo finali, tujipange tushinde. Kweli wachezaji na mashabiki uchwara wanasikiliza kauli zako kama msemaji, kweli Kibabage anajituma. Sasa inakuhusu nini? Mwisho wa siku timu yako inaenda kufanya vibaya. Leo utaongea nini? Acha.
Unataka kusema kwamba wakina viongozi wa Yanga pengine wanaumia kumuuza, kumuondoa Kibabage ndani ya Young Africans na wanamuona kwa mpinzani wao mkubwa Simba Sports akiwa anafanya vizuri. Kwa hiyo watu wa Yanga pengine mnaumizwa mkiona Kibabage anafanya vizuri wakati nyinyi mlimuondoa.
Yaani kwa mimi binafsi siumii kwa sababu naamini ndo mpira. Kwamba nisikilize, ndakuja kukujibu.
Viongozi wako.
Kwa mimi binafsi siumii kwa sababu najua ndo mpira. Leo hapa kesho pale. Sisi tulimchukua Chama wakati alikuwa kipenzi cha wanasimba na akaja akafanya vizuri pia. Leo hii yuko wapi tena? Yupo Simba. Leo Kibabage alichezea Yanga. Tumeona hapa aliposaini inatosha, arudi. Sasa alichokifanya Ally Kamwe anakuja kuhamisha hata viongozi wenyewe kweli waamini kwamba kweli huyu huku alikuwa afanya vizuri, kule anafanya vizuri mamlaka. Na ndio maana nikasema kwamba unapotuaminisha hivyo tunaamini kwamba yule sasa kwamba sisi huku alikuwa hapambani, kule anapambana, kwa maana alikuwa kama ni kirusi. Kumbe jambo ambalo sio sahihi. Wewe hauwezi jua kwamba kule kakutana kocha aina gani, kakutana mshahara aina gani, kule kocha wa viungo fitness wachezaji yupo vipi. Sawa, lazima kuwa na utofauti kidogo, sio kwamba leo yupo hapa. Alafu na ukiangalia Kibabage ni bado mchezaji mtoto. Kila siku inapozidi kwenda ana kipaji chake ndo kinakuwa, sio kila siku atakuwa pale pale. Kwa hata kama akifanya vizuri ni juhudi zake yeye, inakuhusu nini? Kwa hiyo hii nikisema moja kwa moja automatically kwamba unavyoongea hivi ukiwa kama msemaji tunakutegemea sisi mashabiki na wanachama na viongozi na kutazama wewe, wanaamini kwamba kweli unatuaminisha kwamba yule Kibabage kwetu alikuwa anazingua kwa kufanya vizuri. Kwa maana umma sasa au unawapa chance mashabiki wa Simba waamini kwamba kweli sisi wanachama na mashabiki mpaka viongozi tunaumia Kibabage kujituma kwake kule.
Ally Kamwe anaumia.
Sasa hii nasema kama aumie peke yake asituhusishe na sisi. Aumie peke yake asituhusishe na sisi.
Yanga mwaka mzito, wakwambia mwaka mgumu. Lakini mnakata tamaa mapema sana ndugu yangu.
Msimu hatutoboi.
Mgumu.
Hatutoboi.
Unadhani Engineer Hersi pamoja na uongozi mzima wa Young Africans pengine walifeli katika usajili ambao waliofanya dirisha dogo pamoja na dirisha kubwa, ambao wachezaji hawa ambao tunaona sasa hivi Mwananchi, Engineer Hersi labda aliteleza kidogo kwenye usajili?
Kama binadamu ukweli wameteleza na wamefeli. Ila unaambiwa jinsi harakati zinavyoenda za usajili na jinsi sisi mashabiki na wanachama wa Yanga tulivyomwamini injinia, hawezi leo akatoka hadharani akasema kweli nilifeli kumsajili Buba Jamel. Hawezi akatoka hadharani akasema kweli nilifeli kumsajili Allan Okello, hawezi akasema. Bali sisi tunaoitazama Yanga tunaona kabisa kwamba hapa kiongozi wetu alikosea.
Engineer alifeli.
Na ndio maana anasema tukipata nafasi kama hizi tuseme kabisa bana kiongozi, bwana mkubwa, kumleta Buba Jamel umefeli. Yaani umeleta huna profile zake mzuri, yani details zake hujajiridhisha kwamba huyu hakika atatusaidia. Kwa sababu Yanga sasa hivi sio kusajili mchezaji wa kusema tumpe tumwangalie si wiki mbili si wiki tatu si mwezi, hakuna. Tunataka mchezaji akija moja kwa moja kikosi cha kwanza. Kwa sababu gani? Bosi wetu mkuu Galibu anaweka pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana. Sasa leo unapoona mchezaji ajitumi katika timu, maana yake nini? Naanza kuumia mimi mpaka yeye. Japokuwa watu yeye haongei, lakini ukweli usajili wa dirisha dogo viongozi wetu wamefeli. Na ndio kinachopelekea mpaka leo hii timu inakuwa mashaka mashaka sana kusema.
Walisajiliwa wachezaji kwa mihemko, sio kwamba walitazamwa kwamba wana viwango vikubwa vya kuichezea Yanga.
Hiyo iko wazi. Iko wazi.
Wakina Allan Okello, baada ya kuona mnyama Simba anamtaka ninyi mkapanda dau kuchukulia, kumbe garasa.
Iko wazi. Okello star boy huyu. Huyu ni mchezaji ambaye ni mchezaji machachari, lakini sio mchezaji wa maamuzi wa mechi ngumu. Hiyo iko wazi. Niambie mechi ngapi anaanza kikosi cha kwanza na anacheza dakika 90. Hatoi assist, hafungi, japokuwa sio mfungaji, lakini pale mechi inapokuwa ngumu. Kwani nikuulize swali. Nimemtaja hapa Pacome Zouzoua kwamba ni mchezaji pekee, pia naye anampa nafasi ya kuendelea kubaki Yanga. Mechi inapokuwa ngumu, yeye anaweza akaamua kwamba sasa mimi natoa pasi nampa Dube, anajidondosha anacheka cheka. Natoa pasi nampa Depu ya assist za kufunga, anakosa goli anacheka cheka. Ya kazi gani? Anaamua yeye kuwachambua mmoja, anajaribu. Yaani akijaribu mara tatu, ya kwanza atakosa, ya pili atakosa, ya tatu lazima atakuweka kamba. Au atakupiga mtama faulo, funika, mpigaji faulo mzuri ndani ya box anaweka. Huyo ndio Pacome Zouzoua. Na ndio maana nikasema kwamba Allan Okello sawa ni mchezaji sawa, lakini kwangu naona mchezaji machachari, lakini sio mchezaji wa maamuzi ya mechi ngumu.
Wachezaji wamefeli, viongozi wamefeli,
Wachezaji hawajitumi, viongozi, yani mimi nalia na viongozi, yani kwanza dirisha kubwa lijalo, maana hii tushafeli tena.
usajili. Sasa mtafukuza timu nzima kama watatu tu watakiwa wabaki Yanga, ndugu yangu.
Simba sio pumbavu msimu uliopita kufukuza wachezaji wote, kufumua kikosi, sio pumbavu. Kwa sababu wanaangalia kwamba huyu hatufai, atakando kubaki naye wa kazi gani? Timu walete mchezaji mwingine ambaye atakuwa nafasi nzuri ya kuisaidia timu na kupambana kwa uchungu. Yeah.
Bwana Mwananchi, shukrani.
Asante sana.